Taratibu za kuweza kuwasaidia wahusika wote wako katika uwanja huu. Diallo Kokota, Diallo tena jitahidi kadri uwezo wake kwa ajili ya kutoa pasi kwake Diallo, anataka kukusanya kijiji, lakini amejipanga vizuri katika safu ya ulinzi. Byron Otieno tena vurumiza kombora, goli la kwanza, pata bao, lakini wanaashiria kwamba amekwisha otea. Anasema hapana, ni bao kabisa, bao safi na ni bao la wazi. Anafanya kazi nzuri Assis. Wakati uliopita hakupata nafasi mchezoni. Ni siku ya wapenda nao, wapo katika mbingu ya saba. Mtazamaji, raha iliyoje katika uwanja huu, uwanja wa Wang'uru, mchezo wa kwanza kabisa tangu kuundwa ama Kenya kupata uhuru, ligi kuu taifa, ngoma kutiliwa katika uwanja. Jinsi mambo yalivyokuwa rahisi, ngoma inatoka kwake mchezaji Byron Otieno, kipa bila shaka akatetereka, akaupata vizuri Assis. Hebu tazama jinsi alivyotulia na akausukuma kimiani, ndiyo alivurumiza kombora hapa kadri uwezo wake Keith Mbali. Wote leo hii pia wanaanzishwa na amechangamkia fursa vizuri kabisa, wanararua kabisa nyaraka zilizotumwa, wamekata kwa Posta Rangers. Jojo Nyango captain tena anacheza vizuri, mlinda mlango Michira, kumekucha tena katika uwanja wa Wang'uru, wapo katika mbingu ya saba, mama na mwanawe hawakosi mchezoni. Walisema hawatasoma nyaraka kwa vyovyote vile, hakuna kusoma ujumbe kutoka Posta. Misimu miwili hawajapata matokeo chanya dhidi ya Posta Rangers. Na tena Brian Michira, hebu tazama Imbali, mambo yake ya kawaida, sio lazima ameze, lakini kazi yake kubwa ni kuokoa. Wenyewe wakapapatika, ni makosa ya kiulinzi pale, lack of communication. Jean Paul Omamo, oh, Omamo bila shaka pale kichwa chini. Mchezo wa mpira wa miguu siku zote unaambiwa huwa na matokeo katili pale, kwa hakika pozo kwa hakika zimefanywa na bwana Muchi.
Nadhani tukiangalia pia surface ya kiwanja, manyasi imekuwa juu sana. Kulikuwa na complain kuhusu misuli zinavuta the more tunacheza sana, na ungeangalia kipindi cha kwanza kilipoenda kuisha kidogo kwa uchovu kanaonekana. Kipindi cha pili ungeangalia wachezaji wa timu zote mbili wale wakipigwa sub, wengi wao walipigwa sub base na misuli inavuta. Ni surface kiwanja, dhani kibati kiwanja mzuri, ikapunguza tu manyasi kwa saa. Kwa hivyo dhani sio game mbaya kwetu. Sasa tume lose mechi ya nane hatujafunga bao. Ukiangalia pia sasa leo hatujafunga bao. Ndio inachangia pia tukose kupata point. But ukiangalia nafasi pia tuna create, but swali ni kwa nini we are not scoring? Yeah.
Coach, ni kweli ni mechi ya nane bila ushindi, inakupa pressure gani? Lakini pia ukizungumzia mechi, ulihiari kuweza kuleta kina Brian Marita, kuleta Trevor, kuongeza nguvu kabisa kushambulia, lakini mambo hayakwenda sawa kabisa, coach.
Ungeangalia baada hizo kupiga hizo sababu tumepiga chuma na tukapata nafasi mbili za kufunga, baada tukaweza kufunga. Kitu nilisema tu ni uchovu, kumekuwa na uchovu fulani kwa the more game inaenda kwa wachezaji wetu, na ndio imechangia shughuli ya leo kosa kufanya vile inatakikana. But way forward tuangalie tutafaa tufanye nini. Si matokeo mema, si matokeo mzuri, ni tafuta vile tutapata ushindi.
Kila moments tume manage ku keep the ball wakati inatakikana, transition zimeonekana, so na mabao pia zimeonekana, so naweza sema it's a good effort kutoka kwa vijana.
Coach, tuzungumzia sahihi zako mpya ambazo umepata, mfungaji amefunga, assist amepata goli, lakini pia tumeona Papa Diallo. Inakupa picha gani licha kuwa ndio mechi yao ya kwanza na pia wameonyesha mchezo mzuri?
Ya, kwanza ukimwangalia Diallo, that is the kind of offensive player tumekuwa tukiomba sana kuja kusaidia kina Omuri na kina Michira. Ukimwangalia amekuwa on the game, ukiangalia speed yake, very good speed, very intelligent boy. His work rate is good. Despite tukiangalia tumeweza kumtoka sababu tuliona pia haja train na team sana, so tulijua alikuwa na that much fitness. So ukimwangalia nayo Mobeto pia amepiga bao, he was there when we needed him, na naweza sema sign zetu zimekuwa poa, zimekuwa fiti, zimeingiza depth kwa timu. Ukiangalia sub zetu pia zimewaka vizuri. So mimi naweza sema saa hizi Shabana tukianza tuko sawa, tukipiga sub tuko sawa.